Ukisema tetesi ndo soka lenyewe. Tupo muda tetesi, tupo katika kipindi ambacho ni dirisha la usajili, dirisha kubwa la usajili. Niko na mchezaji Ismail Mgunda anayekipiga kwenye kikosi cha Ihefu kilichopo pale mkoani Singida. Yuko hapo, tutaenda kumzungumzia ni mchezaji wa namna gani. Tetesi zinasema mchezaji huyo anahitajika na mabingwa wa ligi kuu pale nchini Zambia, anazungumzia Red Arrows, lakini wakubwa hapa nyumbani Tanzania wamemuona mchezaji huyo. Tufahamu wamecheza misimu kadhaa ligi kuu Tanzania bara. Kwa msimu uliopita alikuwepo ndani ya kikosi cha Ihefu ambacho kilianzia maskani yake kule mkoani Mbeya kwenye mashamba ya mpunga. Imelda Po binti Po, niko hapa, niko ndani ya Mbwaduke Stats Sports Next Level, niko na Ramadhani Mbwaduke ataenda kutuambia kuhusiana na Ismail Mgunda ni mchezaji wa namna gani. Yote hayo endelea kusalia ndani ya Mbwaduke Stats. Ramadhani Mbwaduke, mtu wa maana kabisa Afrika Mashariki na Kati plus na ukanda wote wa Sahara.
Naam. Wacha we.
Vipi hali yako?
Aise, Mungu anasaidia, mimi niko vizuri, namshukuru. Bila shaka na wewe pia uko vizuri.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nazidi kuiona kila siku panazidi kukucha.
Yeah.
Tuko kwenye kipindi cha tetesi na tetesi leo linamulika nyota wa Kitanzania Ismail Mgunda anayekipiga kule Ihefu. Kwanza tuambie ni mchezaji wa namna gani, pili ukapate kutujuza kuhusiana na tetesi zake zinasemaje.
Ismail Mgunda kwa ninavyofahamu kwa haraka haraka ni miongoni mwa washambuliaji tulionao nchini kwa sasa ambaye anaweza pia kucheza kutokea pembeni. Yeye ni mshambuliaji kinara, lakini anaweza kutokea pembeni kulia, pembeni kushoto. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Umri wake ni miaka 28 kwa sababu alizaliwa mwezi wa 8 mwaka 95, rekodi zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 8 ataanza kugonga 29. Lakini miongoni mwa sifa zake, kwanza ni miongoni mwa wale wachezaji wazawa wenye maumbile mazuri kwa nafasi anayochezea, kwa maana ya mshambuliaji, kwa sababu urefu wake ni futi 6 plus. Wapo wachache wachezaji wa namna hiyo kwa Tanzania. Lakini pia sifa yake nyingine ni kwamba ana kasi, ana nguvu. Ni aina ya wachezaji ambao akiupata mpira akichomoka nao ndo wale ambao tunaita wakati mwingine tunaita bull striker, yani design zile kama Obrey Chirwa, yani wale ambaye anaweza akachukua mchezaji zaidi ya mmoja kwa manguvu, lakini pia ana uwezo akakulalia, akakuachia pembeni akaondoka na mpira. Anayo sifa hii Ismail Mgunda. Lakini pia ana uzoefu, ameshacheza ligi kuu Tanzania bara kwa misimu kadhaa, lakini ameshawahi kuwa nchini Afrika Kusini kucheza katika klabu ya Jomo Cosmos. Kwa hiyo ana kaji uzoefu cha kutoka hata nje ya Tanzania. Ameshawahi kuchezea Tanzania Prisons. Msimu huu amemaliza akiwa klabu ya Ihefu na kuwa miongoni mwa wachezaji waliofunga mabao mengi ndani ya Ihefu. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye kama tetesi zinamhusisha kokote sishangai, kwa sababu miongoni mwa wachezaji wazawa tulio nao waliofanya vizuri kwa viwango vya kwenye ligi kuu ni pamoja na Ismail, jina lake kamili ni Ismail Mohamed Mgunda.
Sasa tuzungumzie msimu wake ambao ndo umefanya nyota kutoka pale Zambia wakapata wanahitaji huduma yake. Tufahamu kwamba ndo mabingwa pale yes, ndo mabingwa na pia wataenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Wameona kuna nyota inang'aa kule Singida, wanatamani kwenda kumchukua. Tuambie msimu huu 2023 2024 ulikuwa ni msimu wa namna gani kwa mchezaji Ismail Mgunda?
Kwanza hizo tetesi kama na zinaendelea na mimi nimezipata, kama ni za kweli basi ni habari njema kwa Mgunda na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kwa mchezaji katika ligi yenu kuanza kufukuziwa na klabu za nje ya Tanzania kwenye mipaka ya Tanzania kama Zambia, hilo ni jambo la heri, kwa sababu tulizoea mara kadhaa kwa hivi karibuni wao ndo wanakuja, sisi kwenda safari zetu zimekuwa chache. Sasa taarifa hizi ni njema, na mimi nimesikia miongoni mwa ambacho hiki sasa ni tishio kwa management ya Ihefu kwamba wasipofanya kazi ya ziada wanaweza kumpoteza, especially kama mkataba wake umefikia ukingoni, kwa sababu inaelezwa kwamba jamaa hizi za zisizo rasmi zinasema amewekewa dola 27,000 kama yeye mchezaji binafsi. Sasa dola 27,000 kwa mbadilishano, kwa mfano wa leo hii Benki Kuu ya Tanzania dola moja ya Kimarekani ni shilingi 2617 na senti 67. Ukibadilisha dola 27,000 kwa hela ya Tanzania unazungumzia zaidi ya shilingi milioni 70. Sasa kwa mchezaji aina yake ambaye alikuwa Tanzania Prisons, yupo Ihefu ambako kuna nyota wengi, kutakiwa kwa fedha hizi maana yake ni jambo chanya kwake, na ikizingatiwa kwamba Red Arrows wanaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kama ulivyotoka kueleza. Lakini kwa nini Red Arrows wamevutika naye na kwa nini Simba, Yanga, Azam pia zinahusishwa? Zipo sababu kadhaa.
Moja kubwa kwa Red Arrows ni juu ya kile ambacho Ismail Mgunda amekionyesha msimu huu. Ni kwa sababu akiwa katika klabu yake ya Ihefu, Ismail Mgunda ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza walau mechi kuzidi nusu ya mechi zote. Katika mechi 30 za ligi kuu, Ismail Mgunda amecheza mechi 21. Kwenye mechi hizo 21 amecheza dakika 1016 na hakucheza bure bure. Alipiga mashuti 22, kati ya hayo mashuti 13 yamelenga lango, amefunga mabao 6, katoa assist 1. Utaona ni mchango wa mabao 7 kwa Ihefu. Na Ihefu, Imelda na watazamaji wako wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, wamemaliza ligi wakiwa wamefunga mabao 36, wako nafasi ya 7. Sasa yale mabao 36, yeye amechangia mabao 7. Ukiweka katika asilimia mabao 7 kati ya mabao 36, utagundua hapo ni zaidi ya asilimia 19 ya mabao ya Ihefu yote msimu huu yametoka kwake. Lakini isitoshe ni miongoni mwa wachezaji wachache katika ligi kuu Tanzania bara, hususan wazawa, waliopiga hat-trick, yani kufunga mabao matatu kwa mpigo katika mechi moja msimu huu. Yeye Mgunda alifunga mabao matatu katika mechi ambayo Ihefu alishinda mabao 5 dhidi ya Mtibwa Sugar, mechi ya kufungia msimu. Alipiga mabao matatu Ismail Mgunda. Lakini kumaliza na mabao 6 ni miongoni mwa wachezaji wazawa ambao walau wana mabao yamevuka 5. Wachezaji wa aina hii hawafiki hata 10 katika ligi kuu Tanzania bara, wazawa wenye mabao zaidi ya 5, kwa sababu unakuta orodha kuna Faisal Salum Feitoto, yeye atakuwa namba 1 na mabao 19, aliyefuatia Waziri Junior mabao 12, anayefuatia ni kiungo wa ukabaji wa Yanga ambaye wakishambulia anasogea mbele zaidi. Tunazungumzia Mudathir Abbas mabao 9. Mshambuliaji ni Lusajo. Yeye ana mabao 8. Alafu kutoka Lusajo anayefuatia ndio unakuta Adamu Adamu, mshambuliaji naye ana mabao 7, ingawa wakati mwingine anatokea pembeni. Ukitoka yeye Adamu Adamu mabao 7, unakuta sasa kuna kina Mzize ana mabao 6, sawa na Ismail Mgunda mabao 6. Kuna Pius Buswita pia ana mabao 7, Seif Karihe mabao 7, lakini pamoja na Valentino Mashaka wa Geita Gold aliyemaliza pia na mabao 6. Kwa hiyo kwa ufupi tuao ni baadhi ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamefunga mabao walau zaidi ya mabao 5. Sio wengi kihivyo kama nilivyokuambia. Kwa hiyo unaweza ukaona kitendo chake cha kufunga mabao 6 ndio wachezaji wazawa waliofunga mabao mengi. Kwa hiyo Ismail Mgunda kwenye namba zinamsupport kiasi kwamba unakuta Red Arrows wanashawishika, kwa sababu kumbuka Red Arrows wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya Zambia. Zambia kuna mechi 34 kwa sababu wao wana timu 18. Kwenye mechi 34 Red Arrows wametoa ubingwa. Unajua wamefunga mabao mangapi? Mabao 45 ligi nzima. Kwa hiyo bila shaka wanataka waimarishe striking force yao, eneo lao la ushambuliaji, wapate wachezaji wenye uwezo wa kupachika mabao vya kutosha. Ismail Mgunda akipata combination nzuri kwenye kucheza anaweza kufanya hivyo. Kumbuka Ihefu sio timu ya kuichukulia poa kulingana na kikosi alichonacho. Kuna nyota haswa. Kuna Elvis Rupia kwa mfano, mchezaji wa kimataifa kutoka Kenya. Yeye naye amemaliza ligi ana mabao 6, 6 ni sawa na Mgunda, ingawa yeye amecheza muda mrefu zaidi, mechi nyingi zaidi ukichanganya na zile zilizotoka nazo Singida Fountain Gate. Lakini ni timu ambayo pia ina Marouf Tchakei. Marouf Tchakei of course amemaliza mabao 9, mengi amefunga Singida, sio Ihefu. Yeye alikuwa Ihefu. Lakini pia hiyo Ihefu ina kina Malonga, ina kina Faria Ondonga, ina kina Benjamin Tani, ina kina Morris Uguchukuchuku, wote hao walikuwepo katika timu. Ina kina BMA Kano, wana wachezaji wengi, kina Kitso, Ben Kitso Mangolo, yule mchezaji wa kimataifa kutoka Botswana, wana nyota wengi Ihefu. Yeye katika nyota hao ni Mtanzania ambaye anaibuka alafu anakuwa na mabao mengi kiasi hicho. Ni mchezaji mzuri, na ndio maana naona ukisikia anahusishwa na Azam, Simba, Yanga ni kwa sababu nyingine hii ya pili sasa. Ni kwamba wachezaji wazawa ambao wana deliver, wanaonyesha kiwango bora katika kushambulia, huwezi kumwacha Ismail Mgunda. Ni kwa sababu kumbuka timu zinaruhusiwa kusajili wageni mwisho 12. 18 lazima wawe wazawa. Sasa katika 12 wa kigeni, 18 wazawa, kuwapata wachezaji wa safu ya ushambuliaji wenye kudeliver, wenye kutoa huduma kwa usahihi kama alivyofanya Ismail Mgunda ni haba. Ndio maana unaona ligi nzima nimewataja wangapi wenye mabao walau kuvuka 5, hawafiki 10. Sasa wachezaji hao wachache wenye kuweza kufunga mabao kwa idadi hii alafu ni wazawa, kwa vyovyote vile ishangazi kuona timu kama Yanga, Simba, Azam nao wakihusishwa.
Kwa umri wa miaka 28, wewe kama Ramadhani Mbwaduke, mdau wa soka, mchambuzi, unatamani kumuona Ismail Mgunda akiondoka nje ya Tanzania ama aendelee kusalia mkoani Singida?
Sikiliza bwana, Hilo alihitaji maoni yako wala yangu. Ismail Mgunda sisi tunaburudika kumuona anavyocheza, jimwili lake vile, kasi yake, anavyoweza kubulldoze mabeki, amepita hapa amepita hapa, ametoa mbele, ameruka mpira kichwa, ana nguvu, ana mashuti, tunaburudika. Lakini kwake yeye ile sio burudani, ile ni kazi. Kumbuka Fiston Kalala Mayele alikuja Yanga akiwa na around miaka 28. Lakini ameonyesha kiwango cha juu kiasi kwamba kuna watu wametoa pesa zaidi ya bilioni akenda katika klabu ya Pyramids anaitumikia hivi sasa. Sasa yeye miaka 28 ni prime age, umri ambao tunatarajia mchezaji ameshakomaa kutupa vitu. Sasa tungependa kumuona, lakini ni vizuri tupende kumuona akienda sehemu yenye malisho mazuri zaidi, kwa sababu anachokipata yeye atanufaisha familia yake, matumizi yake yatakuwa hapa nchini, atachangia katika ukuaji wa GDP, pato kuu la nchi, kwa sababu fedha atakayopata kama ni Zambia, basi atamtumia mama yake mzazi, mkewe, familia yake, wakitumia watanunua mkate, watanunua maji, watalipia luku, hela itazunguka nchini. Lakini pia akitwaliwa na Simba na Yanga, Azam, itakuwa bora zaidi, kwa sababu atakuwa anazichezea timu zetu ambazo mwisho wa siku zinashiriki michuano ya kimataifa, ili azisaidie kwa michuano ya kimataifa kwa kipaji chake, lakini pia apate riziki ambayo itakuwa inazunguka hapa hapa nchini, lakini pia aonekane kwa ukaribu zaidi kwa ajili ya kuja kulisaidia taifa kwenye timu ya taifa, Taifa Stars. Nadhani hayo yote binafsi kama wewe ningetamani abaki Ihefu, wamwezeshe vizuri ili asishawishike kwenda Red Arrows au Simba apate au Yanga au Azam, lakini binafsi nitafurahi zaidi akipata malisho mazuri zaidi kokote kule, iwe Zambia, iwe Congo, iwe Kenya, iwe England, iwe Spain, iwe Afrika Kusini, kokote kule namtakia heri Ismail Mgunda kwa sababu uwezo anao na ameuthibitisha. Kuchezea timu kama Ihefu unafunga mabao 6, assist 1 kwa dakika 1016 ni takwimu nzuri sana, ni data nzuri sana, na ukizingatia amepiga hat-trick.
Mzee wa data, Ismail Mgunda ndio yuko kwenye kikosi cha Gamondi kile pa kapestiwa hapo.
Naam.
Tunamuona sasa, tumuone, tunaona watu wataanza kutafutana pale.
Kwa jinsi alivyokuwa akicheza Ihefu, Tanzania Prisons na kwingineko, akibahatika yeye, maana kusajiliwa na timu kama Yanga ni bahati, kuna ushindani mkali sana. Lakini na Yanga nao akibahatika kumpata, kwa sababu ushasikia Red Arrows nao wanamtaka, na Ihefu lazima watakuwa wanapambana kuhakikisha wanabaki naye. Basi akitua Yanga waweza kaenda vizuri, kwa sababu aina ya uchezaji wa Yanga wataenza nafasi nyingi sana pengine kuliko alikotoka. Mgunda anaweza akawa na kitu cha ziada kwa msimu unaokuja endapo atatua Yanga na akawa timamu wa kiafya, kwa sababu Yanga ana create chances nyingi sana kupitia kwa kina Mudathir Abbas, Khalid Aucho Doctor pale kati wanapotawala. Pembeni mabeki wao unazungumzia kina Nickson Kibabage, Lomalisa Mutambala, unazungumzia Kouassi Attohoula Yao, lakini unazungumzia viungo ushambuliaji Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, yeye akicheza popote katika combination hii, au nimetaja tu baadhi, anao uwezo wa kufanya makubwa, akiwemo hata Faridi Musa kwa mfano, yoyote yule. Supply ya mipira Yanga iko kubwa, kulia, kushoto, kati, na ndio maana ndio timu pekee katika ligi ya mabingwa barani Afrika wanamaliza hatua ya makundi wamepiga pasi 673 kulia, pasi 673 kushoto. Maana yake ni kwamba kote huko zinazalishwa nafasi za kwenda kufunga. Akiwa Yanga naona kana kwamba atawasaidia sana, na hususan pale anaposhambulia kwa mabavu yake yale na urefu wake futi 6 plus. Kwa hiyo akiongezeka atakuwa anaongeza idadi ya wachezaji ambao wana urefu unaohitajika kwa eneo hilo.
Akikutana na ile mipasi ya Clatous Chota Chama kwa dakika chache, au akienda kukutana na FA kule Azam na pasi za Kipre Junior, itakuwaje hapo kwa Ismail Mgunda?
Za kina Kipre Junior pasi zao, kina Jibril Sila, Feisal Salum Feitoto akitokea kwa nyuma kulisha, mbali na kufunga mwenyewe, Clatous Chota Chama kwa Simba, lakini Fabrice Luamba Ngoma mwenye uwezo wa kupiga zile pasi ndefu zile za mdondoko, maeneo yote hayo akienda kwa wekundu wa Msimbazi, bado namuona Ismail Mgunda kwa sifa nilizotoka kuzieleza atawabeba sana, na yeye atabebwa kwa sababu anaenda kwenye timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko huku katika mapito yake, kuliko Tanzania Prisons ambako kuna kipindi alikuwapo kule ni soka gwaride. Iki ukuta umefunga, heri shukuru. Samson Bangula ndo anapatia. Bwana tulimsahau katika ile orodha wenye mabao zaidi ya 5. Kuna Samson Bangula amepiga bao 8. Naye ni Mtanzania yule. Asije mtu akafikiri labda sio raia wa Tanzania. Sasa akiwa Simba wanatengeneza nafasi nyingi. Nafasi zinatoka kina Ladack Chasambi, kina Edwin Charles Balua. Ataongeza kitu pale. Lakini pia kwa Azam walikuwa na tatizo la kuwa na central striker, mshambuliaji wa kati. Walilazimika kina Feisal Salum, kina Kipre Junior, kina Jibril Sila, kina Idi Nado ambao ni viungo washambuliaji kwenda kutekeleza majukumu ya kufunga. Akiwepo Ismail Mgunda, tena kwa sababu Azam wanatengeneza nafasi nyingi sana, Mgunda anaweza akawa na rekodi nyingine katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa chini ya Mwalimu Yusuf Dabo na Bruno Ferre, na mwisho wa siku anaweza kusaidia timu ya taifa, Taifa Stars, kwa kuchezea hizi timu endapo zitampata Simba, Yanga, Azam ambazo nazo zinatajwa tajwa.
Mzee wa data, nakushukuru sana.
Shukrani jazilan.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, huyo ni Ramadhani Mbwaduke. Nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na nyota wa Kitanzania Ismail Mgunda ambaye anakipiga kwenye kikosi cha EF chenye maskani yake kule mkoani Singida, ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na namna yake na tetesi zinazomhusisha na wakubwa hapa nyumbani Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ipo klabu kutokea pale Zambia, sio wengine ni Red Arrows, wako wanahitaji huduma ya mshambuliaji huyo. Endelea kusalia nasi Binti Po Imelda Po, nakwambia sisi hapa Sports Next Level. Jambo Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024 2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 0757599666.